Bana, hawa panda ni miongoni mwa wanyama wanaovutia duniani kutokana na muonekano wao ule wa kipekee. Sawa eh?
Mm.
Kwanza wana tabia za upole,
Mm.
Mm.
maisha yao yana uajabu fulani hivi ambao watu wengi hawafahamu.
Okay. Mhm.
Wapo kama dubu wenye rangi nyeusi na nyeupe wao.
Mm.
Wanapenda sana kula mianzi, lakini nyuma ya sura zao za kuvutia kuna siri nyingi sana za maisha ambazo zimewashangaza watafiti wengi.
Mm.
Na moja kati ya mambo ambayo yanavutia kuhusu panda ni madai ya kwamba baadhi ya panda wa kike wanaonekana kama wana mimba hata akiwa hawana ujauzito halisi.
Mm.
Mm.
Na hii imewahi kuwashangaza hata wataalamu wa wanyama, kwa sababu wanaonyesha dalili zote za ujauzito. Hata kwa mtu ambaye anakuwa anawafuga, anaanza kuwapa zile huduma kama
Mm.
Mm.
vile wajawazito. Sawa eh?
Mm.
Mm.
Sasa watu wengi kwa wanajiuliza kwa nini wanafanya hivyo?
Mm.
Ehe. Panda bwana, kwanza China ndo wapo kwa wingi.
China. Okay.
Yes, maeneo ya milimani yenye misitu yenye mianzi. Ni jamii ya dubu, lakini wanatofautiana na dubu kwa sababu kama 90% ya chakula chake ni mianzi.
Mianzi.
Wana miili mikubwa, lakini pia wanakuwa na miguu mifupi yenye nguvu sana, na manyoya yao yanakuwa ni mazito.
Mm.
Okay.
Yes, yanawasaidia kuweza kuhimili ile baridi kule milimani.
Mm.
Na panda mkubwa anaweza kuwa na uzito wa kilo 70 mpaka 150
Okay.
Mm.
Kubwa.
kutegemeana na jinsia, lakini pia umri. Na wanyama hawa hawana mambo mengi, wanatumia muda wao kula na kupumzika.
Mm.
Basi.
Basi.
Hana mambo mengi.
Shida zao.
Kwa siku
Mm.
Mm.
anaweza kula kilo 12 mpaka 30 za mianzi, kwa anapata nguvu ya kutosha kuendesha mwili wake.
10?
Mm.
Na mbili
Mpaka
12.
mpaka 30.
30.
30. Kimaliza anapumzika. Njaa ikiuma.
Anarudi tena.
Hataki stress.
Mm.
Na hawa bwana, moja ya changamoto kubwa kwenye masuala ya uzazi ni kwamba yani wanapata mimba kwa muda mfupi kila mwaka, wakati mwingine ni siku chache.
Mm. Mm.
Sawa eh? Kwa hiyo ndo maana kuwa ni miongoni mwa wanyama ambao wanakuwa na kiwango kigumu sana cha kuzaliana. Kwa hiyo madume yanalazimika kushindana ili kumpata jike wakati ule wa msimu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo si kila panda jike anapata ujauzito.
Mm.
Cha kushangaza ni kwamba panda wengi ndo wanaonyesha dalili ya ujauzito hata kama hawajashika mimba. Yes, inaitwa pseudo pregnancy au mimba ya uongo.
Mm.
Kwa hiyo kwa muda mrefu watu wanaweza wakafikiri kwamba hawa majike wana mimba, kwa hiyo wanaanza kuwakea.
Mm. Kuangalia vizuri.
Sasa wakati mwingine wanasayansi wakaja kuhisi inaweza ikawa inatokana na mabadiliko ya homoni mwilini. Sio kwamba wanafanya makusudi kama binadamu ambavyo wanafikiria, inaweza ikawa mabadiliko ya homoni.
Mm.
Mm.
Na panda jike akiwa katika hali hiyo, kitu ambacho anakuwa anaonyesha sana, kwanza analala muda mwingi, anapunguza kula, anatafuta sehemu tulivu ya kujificha, anajenga na eneo la kumtunzia mtoto.
Mm. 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 Mm.
Ah,
Wakati nani ni uongo, hana mimba.
sio shida zake.
Alafu
Tengeneza mazingira.
na muda mwingi inakuwa anaonekana mchovu.
Mm.
Kwa ukimwona huyu ana ujauzito, na ndio maana wataalamu wanachanganyikiwa.
Mm.
Sasa tunahudumia hii mimba ya kweli, mimba feki.
Kwamba yeah.
Sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo inaonekana kama wanatengeneza homoni ambazo zinafanana na ujauzito.
Mm.
Kwa hiyo zinafanya mwili na akili kuamini kwamba kuna mtoto labda tumboni.
Yeah, anakuja soon.
Mm.
Sasa katika mazingira ya porini inaweza kuwa ni sehemu ya mfumo wa asili ya kujiandaa kwa uzazi, sababu anaandaa mpaka mazingira salama kwa mtoto hata kabla ya kuwa na uhakika.
Mm.
Kwa hiyo hivi kama anadanganya, anaweza kaandaa mpaka mazingira kwamba mtoto aje kae hapa.
Mm.
Ili kumwamini.
Sio zile hormones ndo zinazomdrive kufanya hivyo.
Na japo kuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini inaonekana madume yanakuwa yanawajali zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tofauti na wanyama wengine ambao kwenye haya makundi. Yes. Wengi huwa wanaishi peke yao.
Mm.
Yes, ila madume kwenye kulea watoto hayashiriki. Baada ya mtoto kuzaliwa hayashiriki yenyewe sana.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo panda anajifanya vile ili dume limuhudumie.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo
Kea pale.
Care ya kutosha. Mm.
Na panda huyo akizaa mtoto, mtoto anakuwa ni mdogo sana ukilinganisha na mwili wake, na anazaliwa akiwa kipofu.
Mm. Mm.
Mm.
Na anakuwa ni dhaifu, kwa hiyo kuna namna anakuwa anahitaji uangalizi mkubwa tu.
Mm.
Sawa eh?
Yes.
Mm.
Na changamoto nyingine ni kwamba wakati mwingine panda anazaa watoto wawili, lakini mama anaweza akashindwa kuwalea wote kwa wakati mmoja. Ya, kwa hiyo anaweza akajikita kwa mtoto mmoja mwenye nguvu zaidi, yani anadili na yule ambaye anaona huyu
Mm.
Mm. Yuko strong.
ana nguvu.
Atatoboa.
Mm.
Na hawa ni wanyama ambao wako hatarini kutoweka.
Mhm.
Yes, kwa sababu ukataji wa misitu, kupungua kwa mianzi ambayo ndio chakula chao kikuu,
Mm.
Mm.
ujangili, hata mabadiliko ya tabia nchi. Na serikali ya China pamoja na mashirika mbalimbali ya uhifadhi wa wanyama wameweka nguvu kubwa sana kuweza kuwalinda wanyama hawa, na kuna maeneo maalum yameanzishwa na panda wengi wameanza kuzaliana chini ya uangalizi wa hao wataalamu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona wanaonekana wapole, lakini huwa wanapenda kuishi peke yao, yani pamoja na upole hawana mambo ya urafiki urafiki sana.
Mm. Wako busy na mambo yao.
Yes. Mimi nimeweka nukta hivyo.
Mm.
Kitu gani umekichukua hapo kwa
Panda.
mnyama panda?